Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kama hivi ambavyo unaona, hii ni gari ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akiwa imetoka kumchukua mgeni na mgeni ameshafika hapa. Namuona msaidizi wa karibu wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, nikimzungumzia Sheikh Kingo, anakwenda pale kwa ajili ya kwenda kumpokea mgeni na kuja naye Zawia. Na leo ikiwa ni siku ya Jumapili katikati ya mwezi huu wa 9, lakini pia ndo wiki ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mgeni ndo kama huyu ameshafika, Sharif Al-Hatimi akiwa amefika hapa na ameongozana na msaidizi wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati. Sasa endelea kufuatilia haya kujua nini ambacho kimeweza kumleta hapa, kipi ambacho ataongea na Firdaus TV, lakini yote kwa yote utayapata kupitia hapa hapa. Usahau kulike, kushare na kucomment, kwa maana wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Takbir. Inshallah alhabibi, karibu na ukaribie inshallah. La ilaha illa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala sayyidil awwalin wal akhirin wa hujjatullahi ala an-nasi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotujalia kuweza kukutana kwa ajili ya jambo kubwa, jambo la kheri. Baada ya kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, jambo la pili ni kumtakia rehma kipenzi chetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, shifaa yetu, Bwana Mtume Muhammad. Usiku wa leo kuamkia kesho ni usiku mkubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Mtume Muhammad katika mwezi wa mfungo sita, siku ya Jumatatu tarehe 12 kubaila alfajri. Na kwa bahati kubwa mwaka huu Mwenyezi Mungu amejalia tarehe na siku zimekwenda sawa sawa. Usiku wa leo ni usiku mkubwa. Fanya chochote iwe ni jambo la kheri ili upate usiku kama huu. Na leo ni furaha kubwa Mwenyezi Mungu kutukusanyisha sote hapa katika kikao kama hiki cha kumtaja yeye Mwenyezi Mungu na kumnyenyekea yeye Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana. Katika siri ya dua, kabla hujamuomba Mwenyezi Mungu, kwanza yatangulize majina ya Mwenyezi Mungu. Hata wewe pia unapomwendea binadamu mwenzako, kwa kuwa una shida zako, bila shaka utamtaja kwa majina mazuri, utamlainisha moyo wake, utamtaja kwa kila jina zuri, kwa sababu una mradi wako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, niombeni kupitia majina yangu. Na miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu unapoyataja ni kuwa wewe umeleta dhikrullahi, utaji wa Mwenyezi Mungu, Ni katika miongoni mwa watu ambao kwamba ni haraka sana Mwenyezi Mungu kuijibu dua yako. Hapa kwa ninavyofahamu mimi, nilivyokuwa natizama kupitia mitandao shughuli zinazofanyika hapa, na mpaka hadi leo nimekuja mwenyewe physically kuja kuona, anatajwa Mwenyezi Mungu kisawasawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tumtaje sana kwa wingi. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Wanazuoni wasema hadhihi al-ayi mutlaqatun laysat muqayyadatan fi ayi makanin wala waqtin. Hii aya iko mutlaq, haikuja kwa muqayyad kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia nitajeni katika nyakati fulani au katika sehemu fulani au siku fulani au idadi fulani. Enyi muloamini, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi na mumsabihi yeye, bimaana asubuhi na jioni. Sasa hii ya ayuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira ina maana gani? Dhikrullahi qaiman, dhikrullahi jalisan, dhikrullahi muqiman, dhikrullahi mashiyan, dhikrullahi musafiran, dhikrullahi fi kulli ahyanik. Mtaje Mwenyezi Mungu ukiwa umesimama, mtaje Mwenyezi Mungu ukiwa umekaa, mtaje Mwenyezi Mungu ukiwa uko mjini, mtaje Mwenyezi Mungu ukiwa safarini, mtaje Mwenyezi Mungu katika nyakati zako zote. Na ndiyo maana mama yetu Ummul Mu'minin Sayyidatuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha atuambia kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yadhkuru rabbahu fi jami'i ahyanihi, katika nyakati zake zote Mtume Muhammad alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu. Siri kubwa ya wewe kupata mafanikio katika dua yako, mtangulize Mwenyezi Mungu kwa majina yake. Na ndio maana ukipita katika zawia kama hizi utasikia ya Allahu, ya Allah, ya Allah, wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Ndio siri kubwa ya dua, ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa majina yake. Mwenyezi Mungu asema wadhakirina Allaha kathiran, wale wanaume watakaomtaja kwa wingi, wadhakirat, na wanawake vile vile, a'adda Allahu lahum maghfiratan, duniani Mwenyezi Mungu kashawaandalia msamaha, wa ajran adhima, na ujira mkubwa siku ya Kiyama, nayo ni pepo. Allahumma ja'alna minhum, Mwenyezi Mungu atujalieni katika watu hao. Na katika vikao kama hivi tuwe na imani, tuwe na yakini ya kwamba malaika huwa wapo sehemu kama hii. Ikiwa kuna baadhi yetu ilikuwa hatuyajui haya, labda wewe unaona nikimtaja Mungu ndio napata thawabu, lakini sio thawabu peke yake. Sehemu yoyote anapotajwa Mwenyezi Mungu malaika huwa wapo, kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu ameumba malaika. Kila malaika ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu kapewa kazi yake maalumu. Mungu hakuumba malaika ovyo ovyo, ameumba tu. Kila malaika ambaye ameumbwa na Allah ana kazi yake alopewa. Sasa Mtume atuambia inna lillahi malaika yatufuna fi turuqi yaltamisuna ahla dhikri. Kuna malaika kazi yao Mwenyezi Mungu kuwaumba wao, kila siku wanateremka katika ardhi hii, yaltamisuna ahla dhikri, kazi yao ni kutafuta sehemu watu wamekaa wanamtaja Mwenyezi Mungu, ndio kazi yao. Sasa malaika hawa Mtume asema fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allah, malaika hawa wanapoteremka makundi kwa makundi, wanapoona sehemu watu wamekaa wanamtaja Mwenyezi Mungu, tanadau ila hajatikum halumu ila hajatikum, malaika wanaitana, njooni muangalieni, njooni, njooni, wanaitana, njooni muangalie, msipate tabu, tumepata watu katika waja wa Mwenyezi Mungu, ummati Muhammad wanamtaja Mwenyezi Mungu, njooni, wanaitana. Malaika wale tunaambiwa wanakuja sehemu kama hizi, mahali Mwenyezi Mungu anapotajwa, sisi hatuwaoni Mwenyezi Mungu, lakini kaweka pazia, wao wanatuona tunachokifanya na tunachokisema, na wao wanakaa pamoja na sisi.
Malaika hawa inasemekana baada ya sisi kumaliza kikao, tushamaliza, tushamtaja Mwenyezi Mungu, tushafanya dua, tumeondoka, na wao hawakai, wanaondoka. Wanakwenda wapi? Malaika hawa Mtume Muhammad asema malaika hawa wanakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawauliza mumetoka wapi? Sio maana Mwenyezi Mungu hajui, wa huwa a'lam, Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi, anajua kila kitu. Lakini Mwenyezi Mungu kuna hikma hapa, ili na sisi tupate kujifunza, iwe ni darsa kwetu. Anawauliza mmetoka wapi? Malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, tumetoka sisi katika nchi fulani, katika mkoa fulani, katika sehemu fulani, tumekwenda kuwapata waja wako, yusabbihunaka wayumajidunaka, wanakutakasa, wanakutaja, wanakusabih. Mwenyezi Mungu awauliza malaika, hal raauni, wameniona hao waja wangu? Wamekaa wananitukuza, wananitakasa mimi, wananitaja. Hal raauni, je, wameniona? Malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu, wallahi ma raauka, twaapa hawajakuona. Mwenyezi Mungu anarudisha tena sual kwa malaika, fakaifa lau raauni, namna gani wangeniona, namna gani lau ningeondoa pazia baina yangu mimi na waja wangu, wangeona ukubwa wangu. Malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu, wallahi lau wangekuona na wangeona ukubwa wako, wangezidisha tasbihi zao, wangezidi kukutaja, wangezidi kukutakasa. Mwenyezi Mungu baada ya suala hilo awauliza malaika, je, hao waja wangu walokusanyika kwa ajili yangu mimi, wakawa wananitaja mimi, wananiomba mimi, wanataka nini kwangu mimi? Malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu, yasalunaka aljanna, wanakuomba pepo. Hawana kingine wanachotaka kwako, wanataka pepo, kwa maana wanataka radhi yako. Kupata radhi ya Mwenyezi Mungu ndio umeipata pepo. Wanataka pepo kutoka kwako. Mwenyezi Mungu awauliza, hal raauha, je, pepo wameiona? Wana hamu kubwa, wameacha kazi zao, wameacha kila kitu chao, wakakusanyika kwa ajili yangu mimi, wanataka pepo, wana hamu. Je, wameiona hiyo pepo? Malaika wanajibu, wallahi ma raauha, hawajaiona. Fakaifa lau raauha, Mwenyezi Mungu auliza malaika, namna gani wangeiona? Je, ningewafungulia pazia wakaona furaha iliyoko ndani ya pepo? Mwenyezi Mungu baada ya kuuliza suala kama hilo, malaika wamwambia Mwenyezi Mungu, lao wangeona furaha zilizoko peponi na neema zilizoko peponi, wangekipilia kufanya mambo ya kheri, wangekutii, wangefanya ibada kwa wingi, wangezidi kukutaja. Mwenyezi Mungu awauliza malaika, kitu gani wanachohofia kwangu mimi na kitu gani ambao kwamba wanajilinda kwangu mimi? Malaika mwambia Mwenyezi Mungu, yataawadhuna minan nar, wanajilinda na moto kutokamana na wewe. Mwenyezi Mungu awaambia, hal raauha, mbona wana hofu, mbona wanababaika hivyo, wameuona huo moto? Wallahi ma raauha, hawajauona. Mwenyezi Mungu awauliza, fakaifa lau raauha, namna gani enyi malaika wangu, hawa waja wangu, lau ningewafungulia pazia wakaona zile hasira zangu ziliomo ndani ya moto wa Jahannam. Malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu, lau ungewafungulia na wakaona hasira zilizoko ndani ya moto, basi wasingefanya mambo ya maasiya, wangeepukana na mambo yenye kukukasirisha. Mwenyezi Mungu sasa, nukta yote niliyoizungumza hii, pointi yangu iko mahala pamoja. Mwisho wa neno ambalo atalizungumza Mwenyezi Mungu ni hili, nataka munisikilize vizuri. Maana hapa kumekuja mahojiano ya maswali na jawabu baina ya Mwenyezi Mungu na malaika. Sasa mwisho wa haya mazungumzo ni kuwa Mwenyezi Mungu awaambia malaika, enyi malaika wangu mulokwenda kuwapata watu wamekaa wananitaja mimi, fa ushhidukum, sasa kuanzia leo kuweni mashahidi, nyinyi ni mashahidi, anni, kwamba mimi Mwenyezi Mungu kad ghafartu lahum, nimewasamehe wote. Fayaqulu malaku min almalaika. Hii hadithi ina riwaya, kuna riwaya nyingine katika riwaya ya Muslim, katika wale malaika waliofikisha ujumbe, Kuna mmoja katika malaika atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, fihim fulanun laysa minhum innama marra fajalasa ma'ahum innama jaa lihajatin. Nataka hapa munielewe ndio mujue uzito wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Katika wale malaika mmoja ata complain kwa Mwenyezi Mungu, ya Rab, ndio umewasamehe wote madhambi, lakini katika wale tuliokwenda kuwapata wamekaa na kutaja, kuna mmoja si katika wao, hakuja pale kwa sababu ya kukutaja wewe. Ilikuwa anapita njia, ikawa kuna mtu anamtafuta kwa simu, hapokei simu zake, anamdai, kaona huyu jamaa mimi bora niingie hapa nimsubirie, akitoka mimi nimfuate. Innama jaa lihajatin, hakuja kwa ajili yako wewe, kaja kwa haja yake nyingine, lakini nimempata pale katika sehemu ya watu wanakutaja wewe. Angalia uzito wa dhikrullah. Mwenyezi Mungu aambia malaika, walahu ghafartu, naye pia nimemsamehe.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Takbir. Humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum.
Ya salam, ya salam.
Kikao cha dhikri, mahali anapotajwa Mwenyezi Mungu, waambiwa hata ukikaa hapo na wewe unapata thawabu. Yani hata kama wewe humtaji Mwenyezi Mungu, lile sikio lako kwa kuwa linasikia dhikrullahi, wewe pia unasamehewa. Sasa ikiwa sikio likisikia utaji wa Mwenyezi Mungu, unaingia katika fungu la msamaha. Je, ukimtaja Mwenyezi Mungu kwa mlimi wako, ina maana ni zaidi, Mwenyezi Mungu anakupatia zaidi. Kwa hivyo hakuna kilichotukusanya sisi hapa, hata mimi binafsi kuja kufanya ziara katika hii zawiya, isipokuwa ni dhikrullah, isipokuwa ni dhikrullah. Na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa namna hii ina fadhila zake. Unaweza ukamtaja Mwenyezi Mungu kwa siri, unaweza ukamtaja Mwenyezi Mungu kwa dhahiri mkiwa pamoja. Zote hizi zimeelezwa kwenye Qur'an, kwa sababu dhikri imekuja dhikru bimaana alqalb wa dhikru bimaana allisan. Kuna kumtaja Mwenyezi Mungu kwa moyo, kuna kumtaja Mwenyezi Mungu walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Hiyo ni dhikru alqalb, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa moyo. Uko peke yako na tasbih, ukamtaja Mwenyezi Mungu kwa moyo, uko sawa. Lakini kuna dhikru lisan, kumtaja Mwenyezi Mungu kutumia ulimi kwa sauti. Alladhina idha qada, ile aya katika Qur'ani ambapo Mwenyezi Mungu asema kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra. Hiyo aya inaeleza bimaana lisan, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa ulimi, kwa sauti. Na ndio wanazuoni wasema wadhikru fi mala'in la yakunu illa an jahrin. Maana Mwenyezi Mungu asema man dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi,
Subhanallah.
yoyote atakayenitaja peke yake kwa siri. Sikiliza, Mwenyezi Mungu asema wa man dhakarani fi mala'in, atakayenitaja mbele za watu, dhakartuhu fi mala'in khairin minhum,
Subhanallah.
yoyote atakayenitaja mimi mbele za watu, kwa maana ukasema ya Allahu ya Allah, na mwenzako akawa anasema, na yule anasikia, yule anasema, Mwenyezi Mungu asema dhakartuhu fi mala'in khairin minhu, nitamtaja na mimi, sio kwa siri, nitamtaja mbele ya watu bora kuliko hao waliokaa na wao, nao ni malaika.
Takbir. Allahu Akbar.
Kwa hivyo ukimtaja Mwenyezi Mungu kwa siri, hatusemi uko kwamba una makosa, uko sahihi, lakini Mungu naye atakutaja kwa siri peke yake. Lakini fikiria unapomtaja Mwenyezi Mungu mbele za watu kwa sauti, Mwenyezi Mungu anataja jina lako, kwa maana jina lako toka mbingu ya kwanza hadi mbingu ya saba, malaika wanasikia jina lako linatajwa. Ni jambo dogo hilo? Ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo fadhila kama hizi utazipata mara nyingi katika zawiya. Pengine sehemu nyingine ukienda utazipata labda katika misikiti ambao kwamba wanakuleta auradi kila baada ya swala. Swala ikimalizika watu walete uradi kwa pamoja, wamtaje Mwenyezi Mungu, ipige Fatiha, ipige dua, watu waondoke. Lakini sehemu ambazo kwamba utapata Mwenyezi Mungu anatajwa kwa wingi, zunguka utakapokwenda, Hakuna zaidi ya sehemu kama hizi ambao ni katika zawiya kama hizi utapata Mwenyezi Mungu anatajwa kwa wingi, kwa idadi kubwa sana. Mimi kumaliza mazungumzo yangu, tufunge kwa dua. Yoyote anayeshikamana na utajo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Ukishikana na utajo wa Mwenyezi Mungu usione ya kwamba walohifadhika labda ilikuwa ni mitume wa Mwenyezi Mungu, lakini leo nataka nikupe nukta moja na ahadi aliyoitoa kwa Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani. Sisi sote tunajua kisa cha Nabii Yunus alayhi salam kwamba alimezwa na chewa, kisa maarufu kila mmoja, wengi tunajua, lakini kuna nukta moja nataka hapa tuigusie. Huyu Nabii Yunus pamoja na mitihani iliyomkuta Mwenyezi Mungu katika mtihani alompatia ni kuwa alitoswa katika bahari. Jamaa walimrusha katika bahari, na Mwenyezi Mungu huku kashamwamrisha samaki kwa jina lake aitwa chewa ili ammize. Akamezwa na chewa, akawa katika tumbo la samaki. Zimekuja riwaya nyingi tofauti, lakini riwaya yenye nguvu ni kuwa alikaa katika tumbo la samaki kwa muda wa siku 40. Sasa huyu Nabii Yunus yuko katika tumbo la samaki, Qur'ani yasema, na yuko kwenye giza la bahari siku 40. Fikiria huyu mtu ilikuwa akipumua namna gani, oksijeni akiipata kwa njia gani? Yote ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini jambo kubwa ni pale Qur'ani yatuambia ya kwamba Nabii Yunus alayhi salam ilifikia mahali akamwambia Mwenyezi Mungu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minadh-dhalimin. Nukta yangu mimi iko hapa. Alipomtaja Mwenyezi Mungu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minadh-dhalimin, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani yasema fastajabna lahu, tukamkubalia maombi yake, wanajainahu minal ghammi, na tukamtoa katika giza, wakadhalika nunjil mu'minin. Hapa ndio nukta yangu ninayoitaka. Wakadhalika nunjil mu'minin ni Qur'ani hii, hatuna shaka na Qur'ani, twasema dhalika alkitabu la raiba fihi, ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Mwenyezi Mungu alivyomuona mtume wake amemtaja kwenye tumbo la samaki, Mwenyezi Mungu asema fastajabna lahu, pale pale Mwenyezi Mungu akamwamrisha yule samaki, nenda kamtapike kwenye ufuo wa bahari. Samaki alitoka maji makubwa akaenda mpaka chini. Alivyofika pale kwenye ufuo wa bahari, kitu gani alichokifanya? Akamtapika. Baada ya kutapikwa akamtoa katika tumbo lake. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Sadaqa Allahu alazim. Mwenyezi Mungu asema faqala Allahu ta'ala ikhbaran an Yunus alayhi salam, baada ya kutapikwa kutolewa katika tumbo la samaki, Mwenyezi Mungu asema falaula annahu kana minal musabbihin, lau kama huyu Nabii Yunus hangekuwa ni miongoni mwa kumtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asema lalabitha fi batnihi, tungemlaza kwenye tumbo la samaki ila yaumi yub'athuni, mpaka siku ya Kiyama. Ingekuwa siku ya Kiyama, Israfil anavuzia lile parapanda, watu wanatoka kwenye makaburi. Kaburi la Nabii Yusuf, la Nabii Yunus ingekuwa ni tumbo la samaki. Lakini Mwenyezi Mungu asema nini? Wanajainahu minal ghami, tulimkubalia dua tukamtoa katika dhiki, katika giza. Wakadhalika nunjil mu'minin, na kwa namna hii, kwa mpangilio huu, kwa taratibu hizi nitawaokoa, nitawahifadhi hata wale waumini watakaoshikamana na utajo wangu. Haina maana hii nimeifanya tu kwa Nabii Yunus kwa kuwa ni mtume wangu. Mwenyezi Mungu ameahidi kwenye Qur'ani, wakadhalika nunjil mu'minin. Kwa namna hii, kwa tukio hili, kama nilivyomhifadhi huyu nabii wangu, basi nitawahifadhi hata wale waumini watakaoshikamana na utajo wake. Kwa hivyo waumini kina nani? Ni sisi ummati Muhammad. Kwa wale watakaoshikamana na utajo wa Mwenyezi Mungu wameingia katika aya hii, kwa maana hata pale Dhiki zinapowafikia, shida zinapowafikia, Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe. Na ndio matatizo tulionao sisi, hatumtaji Mungu mpaka tuwe wagonjwa. Ni kweli ama si kweli? Hatumtaji Mungu mpaka tuwe na shida. Ndio kawaida yetu sisi binadamu. Mimi kwanza hapa ninaizungumza na nyote hapa mnaonisikiliza, wengi wetu hatumtaji Mungu mpaka tuwe na shida. Ndio udhaifu wetu sisi wanadamu. Yaani pale wakati una raha, watembea mwenyewe, unakula, unakunywa, unalala, unatembea, wewe uko busy masaa 24, huna wakati. Lakini subiri pale uko kitandani, kopo la uji mpaka jamaa wakuzuilie wakupe, chooni mpaka ushikwe huku na huku pelekwe, pale ndo utasikia mtu ya Latif, ya Latif, ya Allah, ewe Mungu wangu. Ati pale uhodari umekuishia, huna tena la kufanya, pale ndio Mwenyezi Mungu utamkumbuka kweli kweli. Atatajwa Mungu wakati ule, hata ukashika tasbihi kushika hisabu itakupotea hisabu. Atamtaja Mungu kwa majina yote anaoyajua na asoyajua, kwa sababu hawezi tena. Lakini haya si mafunzo ya Mtume Muhammad. Mtume asema taarraf ila Allahi fi rakhai yaarifuka fi shidda, mkumbuke Mungu pale wakati una raha, unakula, unalala, unatembea, wakati ule mkumbuke Mwenyezi Mungu, yaarifuka fi shidda. Na wewe ukipatikana na shida, Mwenyezi Mungu hatokuacha, hatokusahau, atakuwa yuko karibu na wewe, kwa sababu anajua huyu mja wangu wakati pale nimempa neema ya afya ilikuwa yuko na mimi, na hivi sasa nimemuonja kumpa mtihani mdogo, bila shaka na mimi lazima niwe karibu na mja wangu. Tumswalieni Mtume. Ya kuzungumzwa ni mengi, na tukisema tushike mada ya kuzungumza tutazungumza mengi, hatutomaliza, isipokuwa ni kuweka akiba ya hii sauti, kwa sababu leo tuna maulidi makubwa ya mkoa wa Dar es Salaam, tutakwenda mpaka Bagamoyo. Sasa hizi sauti kidogo tujaribu na sisi pia kidogo, munisameh, niziweke akiba kwa ajili ya Mtume Muhammad. Maana katika zawia kama hii, katika neema na furaha na khairi zilizoko hapa, ukisema uzungumze zawia ni kama yazidi kukuvuta, zungumza Sheikh. Lakini sasa na mimi naomba inshallah kwa haya machache, inshallah naomba Mwenyezi Mungu ajalie yawe yametoka katika moyo wangu yaingie katika nyoyo zenu.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.